Utakutenga na mazingira na ndugu zako, rafiki zako, ili ukulete katika picha ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wokovu kweli kweli wenyewe una tabia ya kukutenga na mazingira kwa muda ili ikulete katika picha ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wokovu ambao utakuacha bado unachukuliana na ndugu zako wasiookoka, wasioamini. Yaani wewe ukiwa katika mazingira ambayo wao wapo na wewe unacheka, unafurahia, huo utakuacha na picha ile ile. Tukitaka tupige hatua, lazima tujitenge na mazingira, lazima tujitenge na mazingira. Haina maana kwamba tuwaache ndugu zetu, haina maana kwamba hatuwapendi ndugu zetu, lakini upendo wa kweli kabisa huambatana na wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ninasema wokovu wa kweli kabisa wenyewe utakutenga na mazingira, utakutenga na ndugu zako, ili uweze kutokeza picha ambayo Mungu alitaka utokeze. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama tumeokoka bado tunachukuliana sawa sawa na ndugu zetu. Yaani ikipigwa simu wewe unaona la, yaani roho yako inakulipuka, bado moyo wako unakulipuka vile vile kwa asiyeamini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima wokovu ukutenge, ukutenge, ukutoe, na kujitenga kwenyewe utakuweka mara nyingi sana ambapo Mungu alitaka uwepo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na hapo ninapazungumzia mahali pa ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mahali pa ibada. Wokovu lazima ukuache mtu fulani ambaye ni kama una kaushamba fulani. Wokovu ukitaka kuendana na kila kitu cha dunia utakuvuta tu.
Amen.
Yaani dunia itakuvuta tu. Wokovu wenyewe una kaushamba fulani. Yaani si mshamba, si ujinga, lakini una kaushamba fulani. Wokovu ambao utataka ushike kila kitu kwenye mazingira, huo ni rahisi sana kukuvuta nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukitaka tutokeze katika wokovu wa kweli kweli, lazima tujitenge na mazingira. Mungu atutenge. Wote ambao Mungu aliwadhamiria, aliwatenga na mazingira yao.
Amen.
Unapomuona Yohana Mbatizaji anaacha wazazi wake walikuwa wana uwezo, wana uwezo.